Goli 4. Naona watu wengi walikuwa wanashangilia, walitamani zifike 5.
Sisi ushindi kwetu sasa hivi sio story. Sisi tunataka tutimize malengo yetu ya ubingwa. Ukizungumzia ushindi kwa Yanga sasa hivi sio story. Sisi tunaangalia sasa hivi tunashinda goli ngapi katika mchezo tunaoendea. Ushindi kwetu sasa hivi 100%. Kuonesha kwamba tuna quality kubwa ya wachezaji, tuna majeruhi kadhaa, lakini bado wachezaji waliokuwepo wanaipambania timu, tunapata matokeo 100%.
Tumeona golikipa wao akiwapa zawadi ya magoli mawili.
Hakuna zawadi kwenye mpira. Mpira unafanya makosa ndipo unafungwa. Yule ametoa zawadi, mwingine ametoa sadaka. Unapofanya makosa ndipo unapofungwa. Sisi kwenye mpira hakuna zawadi. Alifanya mistake, sisi tukazitumia nafasi, tukaongoza goli mbili, wakaona bado kipa wao anawachomesha, wakaingiza kipa mwingine, tumemfunga goli mbili. Yote kwa yote ni ukubwa wa Yanga, uchezaji wa Yanga, wanajua kwa wakati gani waamue mechi. Sisi tumemaliza mechi goli 4-0.
Wapinzani wenu wanalalamika kuona kwamba magolikipa wamekuwa sasa hivi kama mbereko wanawasaidia.
Hawaanze kulaumiana kwanza wao wenyewe katika mazingira ambayo wanaenda nayo. Sisi hatuna mchezaji ambaye kwao tunaona anaweza kuwa golini akawa kizingiti. Mimi nikwambie kitu kimoja. Sisi tuna wachezaji, sisi hatuna majina ya wachezaji, tuna wachezaji. Sisi hatuna mchezaji fulani akiumia sisi tukaanza kufanyaje? Kulalamika lalamika. Sisi tuna wachezaji. Tunahakikisha ambao wachezaji waliokuwepo Yanga wanaweza kuipambania Yanga, na ndio maana wanaona tuna majeruhi wachezaji, tuna Khalid Aucho majeruhi, tuna Yao majeruhi, tuna Pacome majeruhi, lakini unakuta Yanga bado ipo kwenye ubora ule ule. Lakini angalikuwa wao mchezaji mmoja akiumia unaweza kusikia tu fulani majeruhi. Mfano mfupi umeona wao kila mchezaji mpira unatakiwa mpe fulani, mpe fulani. Sisi bahati nzuri kila mchezaji wa Yanga chukua mpira anatimiza majukumu yake.
Tumeona Yanga inazima mali.
Yaani sisi Yanga tuna ubora wa wachezaji. Yaani sisi tuna ubora wa wachezaji. Hata kama kuna majeruhi wachezaji wanne, bado sisi tunacheza mpira kwa ligi ya Tanzania tunapata matokeo. Kwa timu yoyote ile ambayo tutacheza nayo tunapata matokeo. Kwa sababu wachezaji ambao tuliokuwa nao sio wachezaji ambao wa kubahatisha bahatisha. Kuna wachezaji ambao wana quality kubwa ambao ukiwapa mechi wanaamua mechi. Umeona leo Shadrack Isaka Boka hayupo, kacheza Kibabage, huwezi kujua kama Yanga ina mchezaji ambaye namba 3 wao na kikosi cha kwanza hayupo. Ile ndio maana ya kuandaa kikosi ambacho kina ubora wake. Ukitaka kujua kwamba sisi Yanga tuna ubora, chukulia ipo siku wachezaji wao wataumia wao. Wachezaji kufikia watatu si mchezo kikosi cha kwanza. Lakini wewe mwenyewe mwandishi unaona kwamba tuna majeraha Khalid Aucho, tuna Pacome, tuna Toula kwasi yao, lakini Yanga ipo kwenye ubora wake ule ule, hatuna namna nyingine.
Tumeshuhudia faulu moja matata sana ya Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, anaingia dakika za jioni, lakini anaweka kamba safi.
Ile sio story kwa Chama kupiga faulu za hatari kama vile na kufunga. Kwa sababu hata huko tulikomchukua bado tunajua tulimjua tunachukua mchezaji wa aina gani. Unajua mchezaji ambaye ukimpa nafasi anakupa kila ambacho mnachokihitaji. Kwa ile kwa Chama ile kwake sio story. Baada amekuwa na mwendelezo tu mzuri wa kupiga faulu mzuri kama kawaida yake, ampata mpira wa kutenga, kaangalia ukuta wao jinsi walivyopanga, kaangalia golikipa, kafunga goli rahisi kabisa kwa kuangalia kwenye macho, lakini ufundi ulihitajika zaidi.
Golikipa wao alioingia kipindi cha pili inaonekana amefanya kazi kubwa sana tofauti na golikipa alioanza.
Kazi zinafanana tu, hamna cha kazi nzuri pale.
Ameokoa michomo mingi ya Prince Dube, amemnyima Dube leo kupata goli.
Nasemaje? Hata yule wa mwanzo atakuwa anachelewesha mipira na daka, anakwenda kukaa kule nyuma, anapiga mpira mpaka anaenda kuonywa. Naye alikuwa anafanya kazi kama yeye. Mwisho wa siku ni quality ya Yanga, unazuia huku, unafungwa huku. Ndio wale wambia mwisho wa siku ni quality ambayo Yanga tuliokuwa nayo. Sisi ukimzuia huyu anafunga huyu. Maana yake ni nini? Umeona Jonathan Ikangalombo, tachi tatu tu anaweka mpira kwenye maeneo husika, Clement Mzize anafunga. Ina maana Yanga ina wachezaji aina gani ambao wanajua sasa hivi tufanye nini, wakati huu tufanye nini? Huo ndio ubora wa Yanga. Tukiwa Yanga ni bora ndio iko hapo. Atuangalie mchezaji gani yupo kwenye mechi, atuangalie mchezaji gani yuko majeruhi, hawezi gani yuko benchi.
Ikangalombo.
Jonathan Ikangalombo, mwamba mmoja, tachi ya kwanza, ya pili, ya tatu kaitia ndani, Clement Mzize anafunga. Ule ndio ubora wa Yanga. Mchezaji aliyekuwa benchi ukimwona anakupa kitu muda mchache.
So tumeshuhudia Clement Mzize anaweka goli mbili. Anakuwa juu pale top scorer kwa goli 12 hivi sasa.
Clement Mzize ana goli 13.
Goli 13 ya samahani.
Ana goli 13 ambazo kwa leo ulikuwa unamuona kabisa mchezaji ambaye anazitafuta lazima akae juu ya kilele. Mwenyezi Mungu amemjalia akafunga goli mbili na goli zile 11, ana goli 13. Tunaangalia sasa tukombe vyote, leta tukombe vyote. Tuanzie kiatu, tuanzie mchezaji bora, tuanzie kipa bora. Bado joto sehemu tutakwenda kufanya jambo moja la hatari sana. Kama ikitokea wale mabwana kwenye CRDB benki wakatupitia mbele yetu. Sisi tunawahitaji sana wale watu, lakini tunawahitaji waje wakiwa wako timamu, wawe wote sawa, ili tuwanyooshe, tuwaoneshe sisi ukubwa wetu.
Combination iliyo bora kabisa ya Duke Abuya na Mudathir Yahya Abbas inaonekana Inaendelea kutiki.
Tunarudi pale pale, ule ndio ubora wa wachezaji. Kwa hivyo, yaani kitu mwisho wa siku ni ubora wa ile timu ambayo imesajiliwa na viongozi ambao wanajua wakati gani wasajili wafanye nini ili wafanye nini. Kwa sababu ukiangalia Duke Abuya na Mudathir haya wanatwanga vizuri tu bila shida yoyote. Ukija kuangalia siku Khalid Aucho na Mudathir haya wanatwanga vizuri. Ukija kuta siku Duke Abuya na Khalid Aucho wanatwanga vizuri. Maana yake ni timu ambayo imeandaliwa, sio timu ambayo imekurupuka. Kila msimu tunashukuru Mungu, viongozi wetu wanajua kuangalia mapungufu yetu yako wapi na wao waongeze wapi ili timu yetu iwe bora.
Gusia hapa, Mtani jana amecheza nyumbani tu ameshinda goli 1-0.
Mtani jana ameshinda goli 1-0. Tunasema katika matokeo ya mpira wametanguliza mguu mmoja ndani, kwa sababu kupata ushindi manake kwamba tofauti na ambao angalitoa sare wangalifungwa. Lakini nawashangaa kwamba wao ndio ambao timu ambayo jana imepata matokeo, lakini ndio ambao mashabiki ambao walikuwa wanaongoza vibunge. Vibunge vya nini? Ule ndio uwezo wenu, mmeshinda goli ambalo mliofanikiwa nyinyi kulipata. Mnataka mshinde tatu, hiyo timu ashinda tatu mnayo. Ili ushinde tatu bila manake uwe na timu ambayo yenye uwezo mkubwa. Wamepata goli lao moja la bahati mbaya, watembee nalo hilo. Wakapambanie goli lao, kama wataweza kuangania ile goli moja, wanaweza wakafuzu. Lakini kama washaona kwamba ile timu sisi hatuwezi kupata goli lingine zaidi ya nyumbani kwao, hilo la kwao. Na kama nilivyokuambia, haya mashindano kwanza wamepata bahati kwamba timu ambazo wamekuja kucheza nazo, kama nilivyokuambia, timu ambazo bado hazikuwa na quality kubwa. Mwisho wa siku mwenyewe umeona mchezo ambao umefanyika saa 4 usiku. Pale utajua kwamba timu ndizo kanakuambia zile. Kuna timu ukipangiwa unajua kabisa hapa ninakwenda kupambana na timu mkubwa mwenzangu. Umemwona AS Berkane kampa mtu goli 4. Inaonyesha kabisa kwamba timu ambayo ilijipangia toka ilikotoka. Lakini hawa wenzetu wamekwenda kankumbe kankumbe tu, nadi imetokea wamekwenda robo finali, nusu finali, mpaka sasa wanaanza kushikana machawi. Wao mchezaji yule sijui binafsi, sijui pale alikuwa anafunga, kosa goli, sasa amekosa wachezaji wakubwa. Kwani bila yeye kufunga goli jana wao wangalishinda?
Wameanza kukataa uwanja wa Zanzibar, wanasema wao haumfai, hauwafai. Wameanza pia kumkataa Gharib Mzinga, wanasema hana kismati na wao, akiwa anatangaza yeye.
Sasa si wajenge uwanja wao. Si wajenge uwanja wao. Si wajenge uwanja wao. Hali Mzinga kazi yake, yeye commentator kwa anatangaza mechi akiwa kwenye gari. Yeye kwa uwanjani pale. Hizo sababu ambazo hazina maana. Wao waangalie timu yao walikosea wapi ili wajipange kwenda kucheza mchezo unaofuata. Lakini nina imani wana wakati mgumu, wana wakati mgumu. Kwa sababu mashindano ya Afrika kila mmoja anacheza nyumbani kwake ili apate matokeo. Umeona jana Berkane yuko nyumbani kwake, kampa mtu goli 4. Safi kabisa. Wao wamekuja nyumbani kwao wameshinda goli chao kimoja, hilo la kwao wenyewe.
Wanaweza kwenda kuzuia, lakini Afrika Kusini wasifungwe zaidi, wakaongeza goli.
Na mimi sijasema hawezi kuzuia. Nimekuambia hivi, wao walichokipata jana ndio kila ambacho walichokiandaa nyumbani kwao. Wanachokwenda kufanya kule wao naona maandalizi yao, kwa mabwana wanakuwa na timu yao wakiwa wako nyumbani. Kwa hiyo watakuwa na maandalizi yao. Wao wakaonyesha quality yao kwamba sisi tunaweza kushinda nyumbani au ugenini. Sisi tulifungwa hapa fainali kama unakumbuka, goli 2-1. Tukasema tunakwenda kushinda wapi? Kwao MC Aja. Kitokea nini? Tulishinda lakini bado uzani ukaonekana 2-2, sisi tuliruhusu goli 2 wao ukachukua kombe.
Wameshinda lakini
Wakachukua kombe.
wameshinda lakini
Wakachukua kombe kwa sababu gani? Sisi tuliwafunga wao, walifunga 2-1, tukaenda kuwafunga 1, aggregate ikaonekana 2-2. Mashindano ya CAF bado na goli ya ugenini wakachukua kikombe. Lakini tulifungwa nyumbani wakashinda wapi? Tukashinda ugenini. Kwa watengeze timu yao kwa sababu ya kwenda kupambana. Wasianze kulaumu wachezaji wao mara au simu binafsi, mchezaji yule sio ajitumi. Mashabiki wao mmoja sija jana, yule anadeka, anadeka sana, anadeka nini? Kweli ile goli kafunga nani? Sikafunga wao naomba anadeka. Wapambanie maisha yao na timu yao, waangalie wamekosea wapi, wajipange, wakapambana mchezo unaofuata. Kama wanaweza kushinda ugenini wakashinda. Lakini mchezo wa jana ushaisha ule, hakuna hamna mchezo mwingine tena nusu finali ambao wanacheza Tanzania. Ndio umeshafanyaje? Umeshaisha.